Kwa tafiti kama nilivyosema kwamba tafiti zilizofanyika zinaonyesha matumizi ya kondom yako chini, kwa maana ya makundi yote ambayo tunasema yapo sexually active kuanzia miaka 18 na kuendelea. Lakini utaona sana ukiangalia pia kwenye maambukizi mapya, utaona maambukizi mapya yako juu sana kwenye miaka 18 mpaka 24. Kwa hiyo hilo kundi ndilo ambalo liko kwenye hatari zaidi, na inaonekana kwa sababu maambukizi mapya yakiwa juu, manake matumizi ya kondom hayako sawa sawa. Kwenye mikakati tulionayo kama serikali, mojawapo kama hiki tunachokifanya ni kuwekeza kwenye uelimishaji na uhamasishaji. Lakini pia serikali inahakikisha kwamba kondom zinapatikana bila kuwa na kikwazo chochote. Ndio maana tuna kondom zinazopatikana bila malipo ili kusudi kuwawezesha Watanzania ambao hawana uwezo wa kununua lakini wana uhitaji wa kutumia waweze kupata bila changamoto yoyote.
Lakini la muhimu sana ni kuona namna gani tunaweza kupunguza imani potofu, taarifa ambazo sizo sahihi kwa matumizi ya kondom. Na kwa haya yote kuhakikisha kwamba ile program yetu kuu ya huduma za kinga, ikifika kwenye masuala ya condom programming, jamii inaweza ikapata condom kwa wakati, inaweza ikapata huduma na taarifa ambazo ni sahihi. Mwisho wa siku ni kuhakikisha kwamba tunaweza kuzuia maambukizi ya VVU, maambukizi ya magonjwa ya ngono, lakini pia na mimba zisizotarajiwa.
Hizi kamati tunakutana kila robo mwaka na tunajadili kuona takwimu za jinsi kondom idadi zilizogawiwa na zilizokuwepo katika stock. Kwa hiyo tunajumuisha mwisho wa siku kuangalia mwisho kwamba kila mdau anafika sehemu zote za jamii. Sasa kwa angalizo hilo ni kwamba sasa hivi hata kwenye mahali pa kazi tunasema kuna kitu tunaita workplace program, mpango wa huduma afua ni intervention. Afua ni shughuli mbalimbali ambazo zinatekeleza lengo moja. Kwa hiyo sasa hivi wizara zote zinatekeleza afua za VVU na ukimwi na magonjwa yasiyoambukiza mahali pa kazi. Kwa hiyo katika kila wizara tuna waratibu ambao wanaratibu masuala ya afya ikiwepo na VVU na ukimwi kwa ajili ya ustawi wa watumishi wao. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo ni kwamba hii shughuli ya kesho imejumuisha wizara zote, na bahati nzuri tuna mshikamano na waratibu wahusika kwenye kila wizara na tunahakikisha kwamba haya mambo yanaenda kwa pamoja. Kwa hivyo kitu ambacho ningependa tu mkichukulie ni kwamba tumeanza sekta ya umma, sekta ya binafsi pia tunapambana nayo, kwa sababu sekta ya binafsi hasa isiyo rasmi ndio iliyopana zaidi.